Morocco wamempa Mayele ofa ya mshahara wa milioni 40. Timu kutoka South Africa kwa Madiba wamempa Mayele ofa ya mkataba wa milioni 45. Nataka kujua kwako wewe unavyodhani, kutokana na hizi story, hivi zinawezekana ni kweli au hawa mameneja wa wachezaji wanacheza na akili za club ili kupandisha thamani ya mchezaji?
Hilo pia na kusupport. Yaani hilo lipo sana. Yaani hao meneja wa timu na wenyewe pia wanahitaji hela. Mchezaji anapokuwa na mkataba mrefu kwenye timu, anapoingia unajua ile hela unachukua unaitumia inaisha. Alafu unaona thamani ya mchezaji bado iko kubwa sana. Kwa hiyo unaanza kutengeneza mizengwe na kucheza na media na nini ili unamtengenezea mizengwe mchezaji atoke ili uweze kumuuza sehemu nyingine kwa dalo nyingine na uweze kupata hela. Mchezaji anavyouzwa meneja anapata hela yake kidogo nini, maisha yanaenda hivyo. Kwa hiyo kuna watu wanategemea hivyo. Kwa hiyo thamani ya Mayele sasa hivi najiuliza, Mayele kuna kitu lazima atulize kichwa sana. Mimi sio shabiki ambaye kama watu wanavyojua mashabiki wengine kila kitu mimi siko hivyo. Sawa, mimi naongeaga vitu vyangu ambavyo navijua vina make sense vipi kwenye maisha ya sasa hivi na kwenye football, au sio? Mayele kuna kitu ilibidi ajitambue kama Mayele. Sawa. Yeye katoka Kongo, kaja Tanzania, sio? Kacheza mpira misimu yake miwili kawika, yuko vizuri. Kitu cha kujiangalia kwake, anaenda kucheza kwenye nchi gani? Mandhari na mazingira yanashabiana na Tanzania. Unaelewa? Yaani asishabikie kwenda kuchezea South Africa au kwenda kucheza Morocco au kwenda kucheza sijui Ubelgiji. Aangalie nchi ambayo anacheza mpira kwa sasa hivi kwa kiwango chake, sawa, standard yake aliyoiset na vitu anavyofanya na nchi anayotaka kwenda vinashabiana. Unaelewa? Hivyo ndio vitu vya msingi wengi hawaangalii. Wengi wanaangalia thamani ya pesa. Kama anaangalia thamani ya pesa, acha aende. Unaelewa? Acha aende huko anakotaka kwenda, lakini na imani kubwa atakuja kufeli. Nimeongea hapa na nilishaliongea hili swala, na imani kubwa atakuja kufeli. Kwa sababu gani nimesema na imani kubwa atakuja kufeli? Kwa sababu hawa wachezaji tuna mifano ipo, tuna mifano kwa Jose Luis Miquissone, tuna mifano kwa Clatous Chota Chama, tuna mifano wachezaji wengi, tuna mifano kwa Ramadhani Singano alienda Kongo, tuna mifano kwa nani huyu alikuwa Azam Chilunda, sio alienda wapi. Kwa hiyo tuna mifano vitu kama hivyo. Mtu anaangalia mimi kiwango changu, standard yangu, nikienda Spain mimi nacheza. Mazingira yako, unajua sometime hata wanasema hata appetite ya kula kwenye mwili inategemea na mazingira uko wapi. Sawa, unaweza ukawa zako huku mwanangu unakandamiza, afu kaenda sehemu mwanangu ukikandamiza unaona uelewi, yani ile inatosha. Unaelewa? Baridi au hii kuna mazingira fulani. Kwa hiyo niseme mwili wa mtu unapokea vitu taratibu kutokana na mazingira. Unaelewa? Mwili wetu umetengenezwa kwenye hali fulani ya wataalamu wanajua mambo ya kigenetics na nini, wanaelewa wao hayo. Sawa? Kwa hiyo miili yetu sisi ina update kutokana na mazingira. Unaweza kwenda sehemu mazingira akakukataa kabisa. Yani totally amekukataa. Unaelewa? Kwa hiyo lazima ujiupdate sana mpaka unakuta unashindwa unarudi. Kwa hiyo mimi nimwambie tu Mayele, yeye kama anafuata hela kwa umri aliokuwa si miaka 20, 27, 28, 29, aende akachukue hela, angalie maisha mengine, lakini kifootball kabisa kama alivyokuwa anawika Tanzania, hiyo ni ngumu sana kumuona Mayele ataenda kuika. Mimi hilo siliwekei hata 100%, kwenye 100% yani natoa kabisa zote. Sina uhakika kama ataenda kuclick hivyo.
Misimu mitatu minne nyuma, Simba Sports Club walifanya vizuri sana kimataifa pamoja na ligi ya ndani. Ikatokea Chama pamoja na Luis Jose Miquissone ambao walikuwa wamefanya kazi kubwa sana kwenye mafanikio ya Simba Sports Club, wakachukuliwa na wenzetu wenye pesa zao. Msimu huu Dar es Salaam Young Africans amefanikiwa kufanya vizuri sana kimataifa, si ndio? Hatimaye hizi club zenye pesa zimeweza kuwaona wachezaji kadhaa, ndo kama hivyo tunaona sasa hivi Mayele pale Dar es Salaam Young Africans mambo sio poa, si ndio? Tunaona Diarra kipa Djigui Diarra alikuwa anazungumziwa naye anatakiwa kuondoka. Ukiachana na hivyo coach Nasreddine Nabi pamoja na baadhi la benchi lake lilokuwa nalo wote wameondoka. Turudi nyuma kidogo, pia Simba alikutana na hii changamoto, tunamwona Sven Vandenbroeck ndio sasa hivi yuko pale Wydad na amefanya vizuri sana. Sisi tufanye nini ili tuweze kubakisha hawa watu ambao wanaipambania timu zetu? Tufanye kitu gani sasa? Maana itakuwa ni mchezo, tutafanya vizuri, tutafika sehemu fulani, watakuja kutubomolea.
Mimi hapo nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, yani hapo hakuna cha kufanya zaidi ya mpunga. Tuseme tu kwamba mpira unahitaji pesa, sio? Na hizi timu zetu zijue kitu kimoja. Sisi tumekuwa kama njia ya kupita. Unaelewa? Timu zetu zimekuwa kubwa sana kwenye media huko. Yaani huko ukienda kwenye mitandao ya kijamii kwenye media Simba na Yanga zimekuwa kubwa sana. Lakini hazijawa kubwa kipesa.
Sawa eh? Tunaweza tukamchukua mchezaji wa kawaida. Unaelewa? Mayele kaja hapa wa kawaida, sio? Hata kama ana magoli alikuwa anafunga, lakini sio kivile. Kwa sababu angekuwa na value ile aliyopata hapa sasa hivi, asingefika hata Tanzania. Unaelewa? Mayele asingefika Tanzania. Ya huyo Diarra unayemsema kaja hapa hivyo hivyo. Unaelewa? Anatoka taifa gani Diarra? Mali, si Mali. Mali wachezaji wengi wanaenda Europe baba. Unaelewa? Sasa hebu fikiria akatoka amekuja huku kuna shida gani? Unaelewa? Na bado anaonekana golikipa bora, golikipa mzuri. Unaelewa? Kwa hiyo angekuwa bora, angetoka huko angeenda Europe. Sawa? Kwa hiyo tunachukua wachezaji ambao vipaji vyao wanakuja kukliki kwenye timu zetu, lakini wakija kukliki wanaondoka wanapata manufaa ya pesa. Unaelewa? Mchawi pesa, mpira unahitaji pesa. Kama hauna pesa hatuwezi kwenye vilabu vyetu na kwa Tanzania yetu, vilabu vyetu vyote almost vya Tanzania hatuwezi kumzuia mchezaji ambaye anahitajika na timu ya nje na Tanzania. Yaani sisi ukiacha Uganda, Kenya, Burundi, unaelewa, labda na Zambia.
Tutoe Afrika Mashariki au Afrika Magharibi huko wapi?
Hizi nchi hizi nilizozitaja, hizi nchi ukizitaja Afrika Kusini baba hawezi kuingiza. Kuna timu pale imekosa ubingwa inaitwa Kaizer Chiefs, na ndio timu ambayo iliongoza kwa msimu uliopita kwa usajili, wana wachezaji hatari. Mamelodi Sundowns imesajili mpaka wa South Africa wenyewe wanasema hii timu sio ya kucheza Afrika, inabidi icheze Ulaya, lakini wamekosa kombe. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba ukiachana na hizo nchi zetu hatuwezi kuwa maintain wachezaji ambao duniani wanaonekana wazuri, kwa sababu kitendo cha kuonekana nje ya Tanzania tayari ushaonekana duniani. Ukishaonekana mzuri, watu wenye pesa wanakuja kukuchukua. Sisi hatuwezi kumaintain hiyo. Ifike, ndio maana nasemaga ikifika kipindi mchezaji anatakiwa, basi viongozi wetu wamlilizi tu, waangalie income yao wataipata kiasi gani, wachukue mchezaji wamruhusu tu aondoke, lakini kuzuia wachezaji hatuwezi, hatuna uwezo wa kipesa.
Hii project ya kuweza kutengeneza pesa sasa, kuipa thamani kama sisi ligi yetu iwe na uwezo mkubwa wa kifedha, ni project ambayo inatakiwa ifanywe kama nchi au ni project ambayo hizi uongozi wa hivi vilabu vinatakiwa vitumie nguvu wao kuweza kuajiri labda watu ambao wanaweza kuwashauri kuanzisha miradi mbalimbali ya club, kupata mikataba mbalimbali na makampuni na vitu vingine? Nini tukifanye yani?
Kitu cha kwanza, ili mpira wetu wa Tanzania uweze kupata pesa ambayo tunaweza kumaintain wachezaji wakubwa. Sasa hivi tumeenda kwenye mfumo wa uwekezaji, ni mfumo bora sana. Lakini pia serikali ijitanabaishe kwamba hizi timu wanavyokuja mwekezaji asiwe na milolongo migumu. Sawa, eh? Awe na milolongo ambaye rafiki ya kumwezesha yeye kuimanage team na kuweza kupata income na serikali ikakata kodi. Yaani serikali ijikite tu kwenye ukataji wa kodi na vitu vingine, lakini mambo ya timu na nini na nini waache watu wenye ueledi wa mpira waendeleze yenyewe, itengeneze tu structure fulani, miongozo kwamba hii nchi inahitaji hivi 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 hivi. Tuone watakuja wawekezaji wazuri. Lakini pia Azam TV amechangia kwa asilimia kubwa kufanya mpira wetu una thamani kubwa sasa hivi. Unaelewa? Kama ameifanya mpira wetu kuwa na thamani kubwa, serikali inabidi ione ili jicho hawa wawekezaji wanaokuja kwenye hizi timu wapewe masharti ambayo mazuri rafiki, waweze kuwekeza kwenye timu, kwa sababu leo hii kuna kipindi kulikuwa kuna tesi Dangote anaitaka Yanga, lakini mtu anatuma watu wake, nendeni mkaangalie ile nchi miundombinu yake, ukiitaka timu ikoje. Mtu anakuja anaona vitu vimefungamana sana, anashindwa. Unaelewa? Yani miundombinu anaona sio rahisi, lakini serikali itengeneze miundombinu rahisi kwa wawekezaji, watu waje wazichukue hizi timu, sio kuziuza, wazichukue hizi timu wawekeze ili tupate yani kitu kile thamani ya timu izidi kukua, ni thamani yake inavyoona nembo ile ya Simba Sports Club imekuwa, basi hata miundombinu mikubwa. Leo hii Simba Sports Club imekuwa kwenye mitandao, lakini miundombinu ya Simba bado mibovu. Unaelewa? Simba ni timu kubwa, haina hata uwanja wa kucheza mechi, haina. Unaelewa? Tuna uwanja wa mazoezi tulikofikia kwa sisi kwa Tanzania, sisi ndo tumefika sehemu nzuri, tuna uwanja wa natural, tuna uwanja wa nyasi bandia. Lakini timu leo hii tuna shughuli yetu inakuja Simba Day. Tulikuwa tunategemea sasa tutatangaziwa, tunaenda zetu Bunju. Ina maana hela tutakayoingiza inaingia ndani ya Simba, lakini bado tunakuja kucheza kwenye uwanja wa serikali ambao Benjamin Mkapa. Hela inayoingia mwisho wa siku unakuja kuambiwa kimeingia hiki, afu unaangalia makato mpaka siku moja tunajiuliza, yani Simba ndio amepokea mechi hii, amepokea hela hii, mbona ndogo sana?
Milioni 500 afu ampokea milioni 100.
Unaona inakuwaje kwaje? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tutalalamika sana kwa sababu sisi hatutaki kujipambanua. Lakini pia hata hao wawekezaji wetu wa ndani kama wanaona kuna vitu vinawakwamisha kwenye swala la uwekezaji, ni swala la kuongea kwamba kuna vitu vinatuka. Serikali siku zote inahitaji, serikali ni binadamu, sio? Ni sisi wenyewe ndio wenye serikali yetu, na serikali ni watu ambao wanahitaji pia ushauri wetu. Unaelewa? Ni watu ambao wanatengeneza, wanasema ile miongozo na kuhitaji ushauri. Sawa. Kama wanahitaji ushauri basi tuwashauri kwa kitu ambacho kizuri zaidi, sawa, ambapo hawa wawekezaji wakija kuwekeza kwenye timu basi tupate manufaa mazuri. Mtu kama mwekezaji kama wa timu ya Gwambina alikuwa sio mtu kwa pale alikofika, sio mtu wa kuacha kwenye mpira. Serikali ilibidi imsupport kivyovyote.
Ule mtu kwa sababu alikuwa na uwanja, ana hosteli, ana kila kitu. Leo vile vitu, ule uwanja leo anafugia kuku, si wanasema. Ile bwawa la kuogelea si amefuga samaki. Sijui zile hosteli si watalala nani. Unaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri, ni kitu ambacho serikali tufanye kama nchi ambazo zilizoendelea, mfano kama Brazil, wao wameshatenga kwamba sehemu ya mapato kubwa ni mpira. Na sisi Tanzania tunaweza. Unaelewa, tujikite huko, tuangalie ni kitu gani cha kufanya hizi timu ili ziweze kusonga, na uwekezaji mkubwa utakuja. Wawekezaji wakubwa watakuja kuwekeza kwenye timu zetu na hela nyingi zitakuwepo, na hapo sasa tunaweza hata tukasema leo tunamtaka Cristiano Ronaldo.